I believe in magic. Naamini maajabu. 'Cause I believe in magic. Naamini maajabu. So believe the power of magic. Magic.
101.7 masafa ya Magic FM Tanga.
Msikilizaji wa Magic FM kupitia Morning Magic, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tupo na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Chama cha Mapinduzi, Comrade HumphreyPolepole. Na mtoa sasa kwenye serikali za mitaa, tunaelekea kwenye kuelekea miaka 20 bila uwepo wake baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeona miaka 20 tunaenda kusherehekea. Nataka tufahamu sasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na taifa kwa ujumla, mnamzungumzia vipi? Lakini pia tuangalie katika upande wa uzalendo, mshikamano, utu na uwajibikaji, na nini kifanyike. Karibu.
Asante sana. Moja, napenda watu wafahamu na hasa vijana na wazazi wao kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu muhimu sana kwenye taifa letu la Tanzania. Yeye na Mzee Karume ni watu ambao wametuandikia historia. Nchi hizi mbili tulizirithi kutoka kwa wakoloni. Tulirithi Tanganyika na tulirithi Zanzibar. Lakini wao walifanya kazi kubwa, wakaanzisha nchi mpya ambayo tuliitengeneza wenyewe. Nchi zote zimerithiwa, zote katika dunia hii, zote zimerithiwa, hizi za Afrika hapa. Lakini sisi baada ya kurithi tukasema hatupendi kurithi kitu kutoka kwa wakoloni. Wakoloni ni watu wabaya, ni watu wabaya sana. Kwa ukirithi munarithi mkosi, unanielewa? Kwa sisi tukaamua tuunde kitu chetu wenyewe kinaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mfanowe Afrika nzima. Kwa kitu hiki Mwalimu Nyerere sisi tunatakiwa tumkumbuke siku zote za maisha yetu. Lakini kubwa kuliko ambacho Mwalimu alifanya, ambacho kwa kweli mimi nikifanya kama mchambuzi naweza kusema si kwa akili zake, nafikiri Mungu alimpa neema ya kuona namna ile. Wakati wanapigana kupata, wanapambana, na tulipigana sisi kwa hoja, hatukupigana kwa kumwaga damu. Mwalimu Nyerere alianza kujishirikisha kwenye siasa hizi za uongozi wakati wanaanzisha, unajua Chama cha Mapinduzi, ukisema historia yake, amesema kwa ufupi sana, tunaanza na chama kinaitwa African Association mwaka 1927, 28, 29. Na lengo lake African Association ilikuwa kudai haki na sisi Waswahili tuingie baa, tunywe bia, kwa sababu zamani Waswahili mnakunywa komoni, alafu wazungu ndio wanakunywa vitu vya kwenye chupa na nini. Kwa African Association ilikuwa inatetea maslahi zaidi, maslahi haya na sisi tuingie supermarket na nini. Halafu baadaye tukaona hapana, tunachodai sio maslahi, tunadai kitu kikubwa zaidi. Tunadai daraja. Sisi tu tuna hadhi sawa, kwa sababu kwenye treni kulikuwa kuna daraja ya kwanza, ya pili, Waswahili mnakaa daraja ya tatu. Kwa wakatoka African Association wakatengeneza kitu kinaitwa Tanganyika African Association. Mle ndani waliingia wasomi, waliingia askari waliotoka kwenye vita vya pili vya dunia, kwa watu fulani ambao wanauelewa na ufahamu. Na wakasema sisi wote tuna hadhi sawa kama binadamu, tunapaswa kulipwa sawa. Kwa ikachukua mrengo wa kitabaka kwamba kama ni mshahara na sisi tunahitaji kupata mshahara sawa. Na lakini baadaye tukagundua tunachodai sio maslahi ya kimshahara. Tunachodai sio daraja. Tunadai kitu kikubwa zaidi. Kwa wakatoka tena kwenye chama cha Tanganyika African Association, ndio wakaunda Tanganyika African National Union TANU. Na TANU ndio kwa mara ya kwanza kilijinasib kama chama kilichonia na kuwa na lengo la kuleta ukombozi na kupata uhuru wa nchi yetu. Sasa Mwalimu alianzia pale kwenye TAA, akaja kwenye TANU, akapambana tukapata uhuru mwaka 61, lakini serikali jumuishi ilianza mwaka 60. Ndio tulipata serikali mara ya kwanza. Tuna serikali na waziri mkuu. Walikuwa wanamuita kipindi sio waziri mkuu, walikuwa wanamuita waziri kiongozi, chief minister, mwaka 60. Lakini uchaguzi ule ambao ulikuwa na mafanikio ulikuwa mwaka 58 na mwaka 59. Kwa mwaka 60 ndio tukapata ile wanasema cabinet ya kwanza ya Waswahili na Mwalimu kama chief minister. Mwaka 61 tukapata uhuru, Mwalimu waziri mkuu na baraza lake la mawaziri, lakini mkuu wa nchi aliendelea kuwa malkia. Sasa siku chache baada ya Mwalimu kupata uhuru na kuwa waziri mkuu, alijiuzuru waziri mkuu. Alipojiuzuru waziri mkuu, Akaenda Lumumba. Lumumba hapa ni sehemu ya historia, nawakaribisha siku nyingine.
Yeah.
Asante sana.
Alienda Lumumba. Sasa hiki ndio kitu ambacho mimi nasema ni Mungu tu alimwezesha kuona hivyo. Kwa sababu baada ya kupata waziri mkuu huwezi kujiuzuru. Hicho kitu cha kwanza kibinadamu. Yaani mimi nikamate kazi alafu nijiuzuru eti sijui naenda kufanya kazi ya kujitolea. Una mke, una watoto, unanielewa? Akajiuzuru, akaenda kujenga chama. Hii ndiyo mtaji wa CCM leo. Kwa sababu Mwalimu alichokiona kipindi kile ambacho watu kisemi sana. Mwalimu alipokuwa waziri mkuu tu aliona serikali itakuwa na nguvu kuliko chama. Kwa ilibidi kama kuna mtu anaweza kwenda kujenga chama, si mtu mwingine tena isipokuwa mtu mwenye nguvu kuliko Mwalimu au Mwalimu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo alijua hata angemtuma Kawawa asingeweza kujenga chama cha kumtuma kazi Mwalimu. Sio kama unanielewa hapo vizuri.
Sawa sawa. Ndio, unaelewa
Kwa hiyo ilibidi Mwalimu ajitoe muhanga, a sacrifice.
Nakuelewa vizuri sana.
Yeye mwenyewe aache kazi ya uwaziri mkuu, aende kwenye chama na heshima yake, akakijenge chama ili kimsimamie yoyote yule aliyoko serikalini. Kwa Mwalimu akiwa kwenye chama alikuwa mkubwa kuliko Kawawa, kwa sababu Mwalimu alikuwa waziri mkuu. Kwa alipokuja kwenye chama kama mwenyekiti wa chama bado alikuwa mkubwa kwa waziri mkuu wa serikali kipindi kile. Kwa mwaka mmoja Mwalimu alizunguka nchi nzima, ndio alitujengea mfumo wetu wa organization ya chama, kwa maana ya shina, tawi, kata, wilaya, mkoa na safu yote ya uongozi ambayo organization ya chama inajitambulisha nao. Kwa kitendo kile ndio kiliwezesha CCM leo. Unajua CCM iko juu ya serikali. Yaani sisi tunamtuma kazi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake wote. Na wakifanya vibaya tutawaita kwenye vikao, tutawaambia hapa mmefanya vibaya, msirudie tena. Wanapokea, wanakwenda kwenye serikali, wanatenda. Ingakuwe Mwalimu asingejiuzuru, sisi chama tungekuwa tunatumwa na serikali. Ayo sasa nataka muende mkaimbe yena yena, waziri mkuu anakuja. Kwa sisi tunasikiliza maneno ya serikali, tunakwenda yena yena.
Mnaenda.
Hicho ndio kitu mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mwalimu Nyerere, alitusaidia kufanya chama madhubuti. Ndio maana leo hii mimi ni msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ndio msemaji wa chama. Kauli yangu nikisema chama wamenituma nitoe kauli, hiyo kauli ni kubwa kuliko mtu yoyote yule anahusiana na mambo haya ya kusema hii ndio kauli. Hawezi akatokea sijui mtu fulani serikalini kule akasema amesema nani Polepole, hao watu wa siasa wewe
Atapata tabu sana.
atapata tabu sana. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba chama ndio daraja kati ya wananchi na serikali walioichagua. Kwa sisi ndio tunakuwa kiungo. Kero za wananchi sisi ndio sikio lao. Fursa za wananchi sisi ndio mdomo wa kuzipeleka na kuzisema kwao. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kama mtu ambaye aliasisi, alisanifu, aliiunda, aliishona organization ya chama. Lakini zaidi ya yote alitusaidia kuwekea mtaratibu mzuri sana wa nidhamu ya chama na nidhamu ya viongozi. Wakati wa Mwalimu uongozi ulikuwa ni kitu cha heshima. Unajua uongozi ni kama kusema kitu kitakatifu hivi. Ni watu wachache wamepewa mamlaka makubwa ya kusaidia watu. Ukipata watu waovu wakaingia kwenye uongozi, mtaua watu, mtaumiza watu, mtapoteza haki za watu. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi ni kitu kitakatifu kweli kweli. Ndio maana nilikuwa natumia msemo kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Sio kila mtu anaweza kwenda Ikulu. Sasa Mwalimu alitusaidia kuweka utaratibu wa nidhamu ya chama. Kitu ambacho nashukuru Mungu, namshukuru Mwalimu na nashukuru uongozi wa awamu ya 5, ndugu John Pombe Joseph Magufuli anaturudisha, Kiingereza wanasema kwenye drawing board, anaturudisha kwenye ramani ili tujiangalie tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Ukizungumzia nidhamu ya chama sasa hivi tumenyooka vibaya mno kwenye CCM. Viongozi ukifanya mchezo tunaweza tukakaa kimya tu, yani hiyo ni adhabu tosha.
Unaweza kusikia mtu ametokezea kuna naomba samahani. Unanielewa? Kwa hiyo sasa unatakiwa uelewe.
Anatucreate maswali yake ya baadaye.
Tukikaa kimya, yaani mtu ukikosea kwenye chama sasa hivi, yaani omba Mungu tuseme, tukikaa kimya aisi ni hatari sana. Na hii ni nidhamu. Yaani mimi kuna vitu siwezi kujaribu kufanya, unajua? Kuna vitu siwezi naomba Mungu anisaidie nisifanye, kwa sababu kiwango cha kusimamia maadili ya chama kiko juu kabisa, huenda kuliko wakati wote ule wa hivi karibuni.
Juu kabisa.
Sasa hayo mambo ndugu Magufuli ameturejeshea, ametupatia, ni mambo ambayo sasa yanaakisi moja kwa moja utume na maono ya Mwalimu Nyerere kiuongozi. Nimezungumzia Mwalimu tunapomkumbuka kwa maana ya chama chenyewe. Sasa hivi chama, msingi wa chama uongozi ni katiba ya chama na nani tunamtaka awe kiongozi kwa mujibu wa katiba hiyo na kanuni zetu. Hapo katikati kidogo tulitetereka. Kutetereka kupo kama binadamu wadhaifu sisi, ndio maana tunakuwa binadamu bora ni yule anakuwa anajitahidi kuwa bora kila siku. Sasa hivi uongozi ni katiba, sio pesa yako.
Ndio.
Na ukijichanganya ukaingia kwenye 18 kutumia pesa kupata uongozi, yani utasahaulika kwenye medani za uongozi kwenye nchi yetu. Najua hata mbinguni walikuwepo watu wabaya, au sio bwana? Ndio maana shetani akatupa kuja huko. Hata kwenye chama wanaweza kuwa wamebakia watu fulani hivi, lakini kuhakikishia kwamba tuko madhubuti kuliko jana katika kusimamia misingi ya chama chetu. Na msingi mkuu wa chama chetu upo katika ibara ya 4, ibara ndogo ya kwanza, usawa wa binadamu, ambao ndio msingi mkuu wa haki. Kwa hiyo watu wote ni sawa wanapokuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata tunapokuja kwenye chaguzi za serikali za mtaa, tumejipanga kupata viongozi ambao wanaweza kufanya kazi na John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM, kukuza, kuyaongeza, kuyaendeleza na kuyalinda mafanikio makubwa ambayo tumekwisha kuyapata mpaka sasa hivi.
Comrade, turejee kwenye swala la uzalendo, na tunaona vizazi ambavyo vilipikwa vikapikika vizuri kwenye masuala ya uzalendo ndio wanaelekea elekea uzeeni huku. Tunao mtaji mkubwa sana wa vijana, wengi wakiwa na wanachama Chama cha Mapinduzi, wengine si wanachama, na uzalendo huwa uangalii chama. Sasa kama chama tunaona kumekuwa na shida shida kidogo, yani watu kuipenda nchi yao na kuisimamia nchi yao nalo limekuwa kama kuna ombwi hapo. Kama Chama cha Mapinduzi, kuna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba uzalendo unarejea kama enzi za Mwalimu?
Nashukuru sana. Swali zuri sana. Uzalendo, Kiingereza wanasema patriotism.
Patriotism, yeah.
Ni hali ya mtu kuwa na mapenzi makubwa kwa nchi yake pamoja na mamlaka. Kwa sababu huwezi kupenda miti peke yake ukasema mimi ni mzalendo. Hapana.
Haiwezekani.
Huwezi kupenda milima peke yake ukasema mimi ni mzalendo. Utakuwa una kitu kingine. Utakuwa unapenda mali asili, unanielewa? Lakini uzalendo ni mapenzi makubwa kwa nchi na mamlaka. Na mamlaka si mtu, mamlaka ni sisi wote. Iko mamlaka katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unakuwa mtiifu kwayo. Sasa hauwi mtiifu kwa mlima Kilimanjaro. Unakuwa mtiifu kwa mamlaka ambayo Watanzania tumeiunda wenyewe kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa mzalendo lazima uipende nchi kwa moyo wako wote, akili zako zote na moyo wako wote, na utambue na kuipenda na kuitii mamlaka katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio tafsiri ya uzalendo. Sasa unajua kumekuwa kuna sababu kadhaa wa kadhaa zilizofanya uzalendo wa baadhi yetu kutetereka. Kumekuwa kuna sababu za ndani na kumekuwa kuna sababu za nje. Na naweza kusema sababu za ndani zipo za kutosha, lakini sababu za nje zimekuwa na nguvu kubwa. Kipindi Mwalimu anaondoka tulikuwa tumepitia kipindi kigumu sana, kigumu mno, kwa sababu unajua wakoloni walipoondoka hapa, na tusisingizie wakoloni, lakini nataka tutambue mchango wa wakoloni na mchango wa watu wanaitwa almaarufu kama mabeberu sasa hivi. Kwa sababu limekuwa kama jambo la mzaha kama mabaharia hivi. Sasa mabeberu Kiingereza ni imperialists. Ubeberu ni imperialism. Imperialism ni hali ambayo ukoloni umeondoka, lakini wale wakoloni wanapenda kurudi kwa njia nyingine kuendelea kutudhibiti.
Njia nyingine.
Kwa sababu kwa nini wakoloni walikuja?
Na.
Wakoloni walikuja kwa sababu nisizungumze kwa lugha ngumu, ni pesa.
Ukoloni ulikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanatafuta pesa.
Pesa.
Basi whether waliuza watu, whether walitaka madini, walitaka dhahabu, walitaka masoko, yote mwisho wa siku ni pesa.
Pesa.
Sasa baada ya wakoloni kuondoka, walibuni mbinu zingine za kurudi kuendelea kudhibiti na kupata pesa hapa, na hawataacha mpaka labda siku ya Kiyama.
Pesa.
Sasa mtihani mkubwa ni namna gani sisi tunakabiliana na mazingira ya leo na tunakabiliana dhidi ya wale wanaotafuta kutengeneza pesa kwa gharama yetu sisi. Sasa ni vita. Unajua, nikisema vita watu wengine wasielewe, ndio maana tukisema vita ya kiuchumi si peke yake ya kupigana mishale, mikuki na risasi. Hapana, ndio wakati mwingine unaweza ukapigwa kwa mtindo huo. Unajua mtu anaitwa Patrice Lumumba alikuwa waziri mkuu wa Kongo, aliuawa yule kwa sababu alitaka kubadilisha kitu anaita status quo, yani alitaka kubadilisha hali ya mambo kutoka ilivyokuwa kwenda ile aliyoamini ndio inanufaisha watu. Aliuawa. Yuko mtu mwingine anaitwa Kwame Nkrumah. Ni mtu maarufu sana, rafiki mkubwa wa Mwalimu Nyerere na mojawapo ya wanamapinduzi wakubwa katika bara la Afrika. Alipinduliwa na aliuawa baadaye. Sisi hapa tumesurvive mapinduzi mwaka 64 tulipojaribu kusema sasa hebu tuweke utaratibu wetu wenyewe namna ya kuishi. Lilifanyika jaribio kubwa la mapinduzi ya kijeshi hapa, na iliyopelekea sisi kufukuza askari wote. Askari wote walifukuzwa. Nipo kwenye uzalendo, nataka nieleze picha kidogo pana. Tulifukuza askari wote, tulipeleka nyumbani. Kisha tuliajiri askari wapya. Tukajiuliza, unapofukuza askari wote unapata askari wapya wapi? Unajua ni kazi kubwa.
Kazi kubwa.
Na ndipo hapo inapokuja wanasema mnyonge muoneeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, ukishamnyonga hawezi kupata tena haki yake. Mnyonge muoneeni haki yake mpeni. Baada ya askari wale kufukuzwa mwaka 64, tulipata vijana kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kila kata ndio waliingizwa kwenye mafunzo, na ndio ilikuwa msingi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndio maana hata rangi uniform rasmi ya jeshi unaifahamu uniform ni ujasiri aache asili. Ni vizuri watu wakafahamu uzalendo ni kujua nchi yako imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi.
Wapi? Inaenda wapi?
Sasa uzalendo huwa unatetereka kwa sababu za ndani. Sababu za ndani kubwa huwa ni maarifa, elimu. Tunawafundisha watoto wetu kujua sisi Tanzania ni nchi ya kipekee duniani. Tunawafundisha watoto wetu kujua ya kwamba sisi ndio taifa pekee duniani ambao ni muungano wa nchi mbili zilizokuwa huru na zina kiti Umoja wa Mataifa. Tunawafundisha watoto wetu ya kwamba sisi ndio nchi pekee, naweza kusema Afrika, ambayo iliamua kufanya uamuzi wa dhati ya kwamba lugha ya taifa sio lugha ya kigeni, ni lugha sio ya kabila, ila ni lugha pekee inaitwa lugha ya Kiswahili. Ukienda Msumbiji wanazungumza lugha ya Kireno.
Kireno.
Ukienda Zimbabwe wanazungumza Kiingereza.
Kiingereza.
Ukienda Namibia wanazungumza Kiingereza. Ukienda Afrika Kusini wanazungumza Kiingereza. Ukienda Botswana wanazungumza Kiingereza. Ukienda Kenya wanazungumza Kiingereza na lugha za makabila. Ukienda Uganda wanazungumza Kiingereza na lugha za makabila. Ukienda Rwanda walizungumza Kifaransa wakabadilisha wanazungumza Kiingereza na wana lugha za makabila. Ukienda Burundi wanazungumza Kifaransa na lugha za makabila. Ukienda Kongo wanazungumza Kikongo, Kifaransa, umejua, na lugha za makabila. Ni Tanzania pekee ndio tunazungumza Kiswahili kama lugha ya taifa, na Kiingereza ni lugha ya pili. Nje ya hapo hatuna lugha inayotuunganisha kama taifa na hakuna lugha nyingine rasmi tunayoitumia. Wewe ni Msukuma, Kisukuma, zungumza nyumbani kwako. Wewe ni Mgogo, Kigogo, zungumza nyumbani kwako. Wewe ni Makonde, Kimakonde, zungumza nyumbani kwako. Wewe ni unajua Masai, Kimasai, zungumza nyumbani kwako. Wewe ni Msafwa, Kisafwa, zungumza nyumbani kwako. Ukitoka barabarani unazungumza lugha ya Kiswahili. Ukipata neema ya shule unaweza kupiga Kiingereza, lakini sasa hivi tunataka kukuza lugha ya Kiswahili. Na tumeshafanikiwa katika nchi 13 za Jumuiya ya Kusini huko mwa Afrika. Kiswahili sasa ni lugha rasmi na lugha ya kazi ya vikao rasmi. Hichi ni kitu cha kumpongeza sana ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Sasa uzalendo ni kufundisha watoto hayo. Uzalendo ni kuwaambia kwamba ule mwimbo unasema bongo bahati mbaya, he, bongo bahati mbaya. Yule tusimlaumu, tumsaidie kujua ya kwamba Hii mtu kuzaliwa hapa Tanzania, hapa Tanzania kwanza, yani ni kama ni shule, ukizaliwa tu Tanzania, umenielewa, una diploma, unaelewa? Yani katika dunia ukizaliwa tu Tanzania una diploma. Sasa ni juhudi yako wewe sasa kwenda kupata degree huko na nini, lakini ukiwa kwa diploma una survive, unajua vizuri sana, maisha yanaenda, umefahamu?
Kabisa, maisha yanaenda.
Kwa nini Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo wingi wa madini yake sisi ukitaka kutufananisha sisi, kuna nchi mbili tu ulimwenguni sisi tunashindana kwa wingi wa madini. Mbili tu ulimwenguni. Ulimwenguni kuna nchi zaidi ya 192. Sasa ni nchi mbili tu tunashindana kwa wingi wa madini. Na katika baadhi ya maeneo sisi tunawapiga bao. Ni nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Yes.
Kongo DRC. Lakini Kongo hawana Tanzanite. Kwa hiyo ndio bao nimesema tayari hapo.
Tayari.
Umejua Kongo hawana Tanzanite.
Ndio. Yes.
Sisi hapa tuna Tanzanite. Kongo hawana mlima Kilimanjaro. Sisi hapa ndio tuna mlima Kilimanjaro, mlima mkubwa namba 1 Afrika, 5 bora ulimwenguni. Kwa utagundua Tanzania ni nchi ya kipekee.
Yes.
Tanzania ni nchi ambayo dhahabu, unaweza ukachimba choo ukagundua kuna dhahabu hapo. Kuna wilaya moja nisiwatajie watu wasije wakaenda wasikilizaji huko. Walikuwa wanajenga ofisi ya mkuu wa wilaya mjini, huwezi kuamini, mjini, mkoa mmoja huko ndani ya kilomita kadhaa, si ndefu sana. Wanachimba sasa choo ofisi ya mkuu wa wilaya. Unajua sasa hivi rais amejenga hizo ofisi nyingi sehemu nyingi. Kuangalia hivi dhahabu tupu pale. Unafanya nini? Tunageuza mgodi ofisi ya mkuu wa wilaya? Hapana. Kwa tuka basi, kwa choo kikamalizwa kujengwa, kwa pale watu wanapata ndogo kubwa, lakini chini pale ni kuna mali.
Kuna mali.
Ni Tanzania pekee ukienda Matombo Morogoro. Matombo, unajua Matombo? Kule kuna mito inatiririka.
Sana.
Mtoni, ule mchanga wa mtoni. Sasa kule wasiende wananchi kwa sababu hii haikubaliki kisheria, kwa sababu mto hutaki kuchimba, ni vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji.
Mtoni ukichimba una ndoo zile ndogo zile. Ukichimba ile ndoo mchanga, sio unachimba, unachota. Ule mchanga ni wa mtoni, unachota hivi unaweka, unachota hivi unaweka, unachota unaweka. Ukiondoka hapa wewe una dhahabu ya kutosha.
Safi.
Ni Tanzania pekee unafanya hivi. Reserve kubwa, yani wanasema reserve ni nani? Yani ile akiba, asante sana.
Akiba.
Akiba kubwa ya almasi ulimwenguni iko Mwadui. Akiba kubwa ya almasi ulimwenguni iko Mwadui.
Nguni.
Ile almasi kubwa ya malkia wa Uingereza wanaita Pink Panther imetoka Mwadui. Sasa uweze ukasema bongo bahati mbaya. Unanielewa? Fursa zote unaweza ukaingia hapa town hapa. Una shilingi milioni 1 hapa, umetua mtu wa nje, yani milioni 1 maana yake ana dola 500 hapa. Akakaa ndani ya miezi mitatu akatengeneza milioni 30 hapa hapa Dar es Salaam. Kinachotakiwa unatakiwa uwe mbunifu, halafu uwe mtu wa kujiongeza, halafu upende kufanya kazi. Hii mambo ya kazi ndugu Magufuli ameipatia mguso, umejua, mpya wa kileo, lakini Mwalimu ndo alianza nayo. Nikirudi tena kwa Mwalimu, uzalendo alianza nayo mwaka 71, 72, 73, 74, 75. Mambo mawili Mwalimu alifanya. Alisema uhuru ni kazi. Kwa hiyo mambo ya kazi haikuanza leo. Magufuli ametuambia hapa kazi tu. Kwa sababu pia tunaenda na touch na tunaenda na mguso na muda na wakati. Kwa mtu hapo ukifanya kazi kila kitu kipo. Tanzania ndio nchi pekee ambayo tumesema mapato yote ya halmashauri 10% wape vijana, wanawake na watoto bila riba, na watu wenye ulemavu.
Na wenye ulemavu.
Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu bila riba. Yaani ujue pesa isipokuwa na riba inakuwa pesa ya kuazima.
Hata mimi nilishangaa kwa nini wameita mkopo.
Ule sio mkopo, ile ni pesa ya kuazima.
Chukua rudisha.
Tafsiri yake nini? Pesa iko nyingi sasa hivi. Na ndio maana tukiona hii misukosuko tunapata mara sio tumekamata ndege na nini, watu pia wamejua. Unajua unamdai mtu mwisho wa mwezi mshahara unaingia, unaelewa? Na sasa hivi wale wanajua hawa jamaa sasa hizi wana nini? Wana pesa.
Wana hela.
Kama unawadai nenda sasa hivi. Kwa sababu pia na wao unajua kama ambavyo kuna watu wengine wana hofu hofu, hivi baada ya Magufuli itakuwaje? Hata watu wanaotudai wanasema kadaini sasa hivi mjue, hamjui yanayokuja hapo baadaye.
Anakuja je?
Kwa sasa uzalendo maana yake kuonyesha kwamba tuna kila aina ya uwezo na fursa Mungu ametupa ya kuitumia kipindi hiki kwa faida yetu na kwa faida ya nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji tu tuimarishe vizuri elimu yetu, watu wafahamu ni fahari kuwa Mtanzania. Yaani na sasa hivi Magufuli ambapo amepiga kazi ndani ya muda wa miaka 3-4, heshima katupatia Magufuli ulimwenguni. Mabeberu hawafurahi vibaya mno. Hawafurahi kwa nini? Magufuli amekuwa mwalimu wa ubishi kwa nchi zingine zote za Afrika. Unajua mabeberu hawapendi sisi tuwe wabishi. Wanapenda wakituambia ili mtafanya, unasema ndio. Haya, vijana wenu wataolewa, unasema ndio. Hapa tunasema hapana bwana, sisi tuna wasichana wazuri. Hatuwezi kufanya mambo ya kufuru bwana, laanatullah. Umeelewa? Kwa tunasema, kwa tunakataa. Anasema bwana, madini yenu tutakuwa tunachukua na mpaka tutakaporejesha mtaji. Magufuli amesema hapana. Kwao wewe ni ubishi. Kwa Magufuli ni mwalimu wa ubishi. Umeelewa? Hapa kuna, unafahamu mimi mnaifahamu wanahabari. Lakini ieleze kwa lugha hii yangu ambayo watu wataielewa vizuri zaidi. Kutoka mwaka 98 mpaka mwaka 2017, kampuni ya Acacia ilikuwa inachukua makontena marefu yale futi 40
Futi fiti zile.
yamejaa mchanga wa dhahabu kila mwisho wa mwezi. Na walikuwa wanasema huu mchanga ni mchanga tu, hauna kitu chochote. Sasa swali lililokuwa ambalo haliulizwi kipindi kilichopita ilikuwa hivi, unaweza ukasafirisha bidhaa isiyo na faida?
For what?
Hata chupa za plastiki zinasafirishwa kwa sababu zina faida. Hata takataka zinasafirishwa kwa sababu zina faida.
Takataka.
Kwanza hakuna biashara nzuri kama biashara ya taka.
Ya taka, kweli.
Umejua?
Ni kweli.
Sasa inakuwaje mtu asafirishe mchanga tu kutoka Geita, anausafirisha kwa gharama kubwa mpaka bandari ya Dar es Salaam, anakodi meli ya kubeba mchanga uondoke? Kuna nini? Ukiwauliza wanasema no, tunabeba tu mchanga.
Uso wakujengea.
Mnajenga huko. Hivi. Magufuli ndio rais wa kwanza kwenda pale bandarini akasema hizi container za nani? Alafu aliuliza vizuri sana, hizi container za nani? Mtu mmoja ambaye alikuwa hajasoma alama za nyakati, akamjibu hizi container za Acacia.
Za nyakati.
Zimetoka wapi? Amesema zimetoka Geita. Kutoka Geita zimekuja bandarini. Baada ya hapa zinakwenda wapi? Akasema zinakwenda kwenye meli. Alafu meli inakwenda wapi? Inakwenda baharini. Hivi unaweza kumjibu rais namna hii?
Hata siku moja.
Hivi mimi nikuuliza hii meli inakwenda wapi? Naambia inakwenda baharini kweli?
Bahari ni nchi au bahari ni nini?
Umeelewa? Yule jamaa alitumbuliwa pale pale. Ikawa hasara kwake, mkewe na watoto wake. Sasa akasema hizi container zisiondoke mpaka tumjue mwenyewe nani, ili atusaidie kujua mchanga huko wanafanyia kazi gani. Lile swali Magufuli aliuliza liliulizwa wakati wa Mwalimu, liliulizwa wakati wa Mwinyi, liliulizwa wakati wa Mkapa na liliulizwa wakati wa Kikwete. Ila mimi nakwambia tofauti ya Magufuli. Lile swali alipoliuliza na akazuia makontena, sisi tungekuwa tumeitwa Canada kwenda kujifafanua kwa nini tumezuia kontena zile. Magufuli hana shobo na nchi za mbele. Umeelewa? Yaani yuko hapa Bongo, yani kalizika, umeelewa? Na hapa Bongo, yani hizi shobo za Marekani, Uingereza, yani hana, yani sio issue kwake.
Watoto wajua sio issue.
Umeelewa? Sio issue.
Kwanza hawana muhogo kule, muhogo hamna dona.
Umeelewa? Umeona? Sasa zamani tungeitwa, na mimi naomba Mungu sana ninapokuwa nayasema haya mambo, viongozi wangu ambao na viongozi wenzangu, maana na mimi nilikuwa zamani pia nilihudumu kwenye awamu zilizopita, tuelewe tunasema kwa maana njema. Mwalimu alikuwa nakupa kisa kimoja kidogo. Mwalimu naye alikuwa tukitibua hapa tunaitwa. Inawezekana mwalimu hakwenda mara nyingi, lakini aliwatuma wasaidizi wake. Kipo kisa kimoja, alitumwa mzee Cleopa David Msuya kwenda Paris Club Ulaya. Hapo kuna club ya matajiri wanakopesha nchi. Alifika pale asubuhi saa 1 ndo appointment wamepewa kwenda kujieleza, na kama kuna msamaha uombe, na kama kuna kuomba uombe. Alikaa pale asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Akatoka bwana mdogo mmoja akapiga suti kama ya jamaa huyu. Bwana mdogo tu.
Ndio.
Akamwambia kwa Kiingereza sasa, nitasema kwa Kiswahili kwamba ndugu waziri mkuu, viongozi walikuwa wakuone mapema asubuhi, lakini bado agenda hazijaruhusu muda. Kwa hiyo naomba uendelee kuvumilia, tutarudi kwako baadaye. Huyu ni waziri mkuu, umejua, yani ni mtu kiongozi mkubwa wa nchi ametumwa.
Kiongozi wa nchi.
Wale anakutana nao viongozi watu matajiri.
Wale ni matajiri tu.
Hawana je?
Hawana kitu kingine. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1. Kale kajamaa katoka tena. Ndugu Waziri Mkuu, bahati mbaya sana ratiba ya viongozi haikutosha kukuona. Kwa hiyo wameshauri mrudi tena wakati mwingine.
Afu anafanana naye sana huyu alikuwa kama.
Umenielewa? Akarudi hapa. Yaani umefanya nini? Yaani umelamba dume. Umenielewa kwenye karata, si ndio?
Ndio.
Umeliwa.
Mm.
Wamerudi hapa. Leo hatuendi. Magufuli kazuia kontena, akasema namtaka mwenye kontena.
Aje hapa.
Aje.
Hiyo kauli watoto wetu lazima wafundishwe. Huwezi kuwa baba bora unashindwa kutoa kauli thabiti yenye msimamo kwa familia yako.
Msimamo. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Magufuli akasema nataka mwenye kontena aje hapa.
Nimechukua.
Hakujiuliza mwenye kontena ni jamaa mmoja kutoka Sumbawanga, hakujiuliza mwenye kontena ni jamaa mmoja kutoka Kilimanjaro, hakujiuliza mwenye kontena ni jamaa mmoja kutoka Misenyi.
Mm.
Alisema namtaka mwenye kontena. Hakujiuliza mwenye kontena anaweza kuwa mtu mmoja mwenye nguvu sana huku duniani.
Mm.
Hakujiuliza. Yeye ni rais, amepewa mamlaka na Watanzania. Namtaka mwenye kontena aje hapa. Unajua baada ya zile kontena kukamatwa, rafiki zetu watani wa jadi wapinzani walipiga kelele sana. Walisema achieni hizo kontena, sio zenu, mtafungwa ninyi na rais wenu, na maneno mengi sana ya kubeza yako. Ninyi wanahabari mlitusaidia kutuletea kauli zile. Muda si muda ilikuja siku moja hapa private jet, uwanja wa ndege hapa.
Ndio.
Imeshuka ndege, inaruhusiwa kutua hapa, unaomba kibali na nini, unatua, utalipa gharama za airport, unashuka, ni usafiri. Yule mgeni alikwenda ubalozi wa Canada. Balozi wa Canada akapeleka noti ya haraka kwamba nina mgeni katoka Canada anaomba kumuona rais. Ni nani huyo? Mgeni anaitwa Profesa John Thornton, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya American Barrick Corporation.
Thornton.
American Barrick Gold Corporation, ABG.
Mm.
Ndiyo kampuni namba 1 kwa umiliki wa dhahabu duniani.
Duniani.
Yaani kama kuna umiliki sehemu nyingine wa dhahabu ni mbinguni, unanielewa? Ukitoa mbinguni wanafuata wale jamaa, umenielewa?
Ambako hatujafika.
Ambako hatujafika. Yaani wanasema kwa mbinguni nasikia hata barabara ni dhahabu. Kwa ukitoa mbinguni watu wengine wanamiliki dhahabu ni American Barrick Gold.
Eh. Yes.
Yule jamaa ni mkubwa kuliko rais wa nchi. Yule jamaa anaweza akaamua nani atakuwa rais wa nchi fulani.
Mm.
Yule jamaa ndio ana shape sera, siasa za Marekani. Yule jamaa ndio anaamua Marekani ni Uingereza ijitoe kwenye sijui European Union ama isijitoe. Yule jamaa. Halafu hapa kuna mwanaume akasema namtaka mwenye hizi container aje hapa. Halafu anakuja kutokea jamaa kama huyo. Si kama unanielewa vizuri. Yaani sawa sawa mimi kama nilivyo nina umbile dogo sana.
Mm.
Halafu kuna jamaa mbavu, umejua mbavu kweli kweli, imekwenda hewani, imekwenda pembeni.
Mm. Mm.
Alafu siku moja natembea hivi niko na shemeji yenu, mtu akamkosea heshima shemeji yenu.
Mm.
Alafu anayemkosea heshima ndio hilo jitu. Unafanya nini pale? Unakubali kuwa muungwana?
Mm. Yaishi.
Alafu mama ajue kwamba bwana kibonde au unapambana upigwe kwamba mume wangu ananipenda lakini alishawahi kupigwa kwa ajili yangu.
Eh.
Unajua hayo ni ngumu vile vile. Sasa ndio uhusiano uliokuwepo.
Mm.
Yule jamaa amekuja hapa, rais amemwambia wewe ni mwizi, uso kwa macho hivi. Walikuwa watu watatu tu kwenye kikao, yule jamaa na watu wawili kutoka hapa Tanzania, na watu wawili, mmoja ni rais wetu. Mwizi. Sasa yaliyoendelea pale tutakuja kuambia kwenye historia, tutafundisha watoto wetu. Ila tunachokijua, jamaa alitoka nje akaomba samahani. Kile kitendo tumebadilisha. Kiingereza kitu tunaita the International Economic Order. Yaani utaratibu wa kiuchumi wa dunia wa Tanzania tumeubadilisha. Na baada ya pale tukatunga sheria. Watu wa Acacia wakaendelea kufanya ubishi. Oh, sijui hiyo ni Barrick na sisi ni Acacia, sisi na kile karudi. Sisi hatukuzungumza na mbwa, tulizungumza na mwenye mbwa, na tukasema hatutazungumza chochote na Barrick.
Mbwa.
Wewe kwa sababu umekuja ndo tutadili na wewe. Na kwa sababu wewe umekuja nataka tukwambie huyu Barrick akiendelea na mambo yake tutamfanya kitu kibaya, huyu atakuja kukumbuka Tanzania aliwahi kupatiwa kitu fulani, yani cha tofauti. Unajua nini kimefanyika? Barrick ikaona huyu Acacia anateteresha maslahi mapana ya Barrick, kwa sababu Barrick anaimiliki Acacia kwa asilimia zaidi ya 64. Barrick kwa ubishi wetu wa Tanzania amelazimika ainunue Acacia, zile asilimia 30 zinazobaki amezinunua zote, ili utii wake, umejua, kwa mamlaka na utii wa sheria bila shuruti hapa Tanzania uwe katika namna ambayo Barrick wanataka iwe.
Zilizobakia, Zote.
Leo hii hakuna Acacia.
Hakuna, ya ndio.
Unajua Acacia ni ya nani? Acacia ilikuwa inamilikiwa asilimia 64 na Barrick, asilimia 30 zinazobaki na majitu mengine makubwa, unanielewa vizuri? Majitu makubwa makubwa na yanahusisha nchi tajiri kama nne.
Kweli.
Mifuko yao ya hifadhi ya jamii ya nchi nne. Unajua huwezi kugusa matajiri wote duniani, jeuri yao ni mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ya jamii ndio.
Ndio.
Ndio waweza kuwa wazee mpaka miaka 80 wanakuja huku Serengeti, tunafurahi sana, tunawaimbia jambo jambo bwana nini, hifadhi ya jamii. Sasa ndio walikuwa wanashika Acacia zile asilimia 30. Magufuli kasimama kawaambia msiniletee ujinga. Ndio Barrick wamewanunua wale. Imekuwa sio jambo dogo. Hili jambo lazima tuwaambie watoto wetu wajue sisi tumeset precedent, yani tumeanzisha historia mpya. Leo hii wa Malawi wameamka kwa sababu yetu.
Ndio.
Leo hii wa Kongo wameamka. Unafikiri kwa nini rais wa Kongo alikuja hapa? Unafikiri kuja kutembea tu hapa mbugani?
Shule kaja.
Shule. Unafikiri kwa nini Ramaphosa amekuja hapa? Unafikiri kwa nini Sadiq wamekuja hapa? Wamekuja hapa shule. Na mambo Magufuli kafanya hayajawahi kufanyika, hata mwalimu hakuweza.
Mnangagwa.
Sasa narudi kumalizia kwa maana uzalendo. Hizi habari njema nzuri watoto wetu wafundishwe, wazipende, zikae katika mioyo yao, wapende mamlaka ya nchi, waipende nchi yao ya Tanzania. Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya kama hili, tunakuja tunazungumza hapa, tunasaidia na kuelewa, lakini pia tunataka kufanya mambo haya kisayansi zaidi. Kwa hiyo tunajenga vyuo vya chama ili tufundishe vijana wetu wa umoja wa vijana, lakini tufundishe pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuwafundishe viongozi wote waliopata kazi serikalini kupitia CCM. Sasa viongozi wa serikalini waliopata kazi kupitia CCM wako wale wa kisiasa na wale ambao sio wa kisiasa. Wale wote tutawapiga shule waelewe kwa nini tunapaswa kuheshimu dhamana tuliopewa na Watanzania. Kwa nini tunapaswa kuheshimu itikadi ya nchi yetu? Itikadi ndio ujumla wa mawazo yanayotuelekeza nini tunafanya. Na kwa ufupi ulikuwa umezungumzia utu, haki, udugu. Ile ndio misingi mikuu ya itikadi ya Tanzania. Bahati mbaya sana wakati mwingine wasomi wanapotosha potosha, wanazungumza itikadi ya vitabuni. Itikadi ya ujamaa na kujitegemea ya Tanzania ni ya hapa hapa Tanzania, sio ya Marx, sio ya Uchina, sio ya Urusi, ni ya hapa hapa Tanzania. Na msingi wake ni utu, udugu, haki, mshikamano, umoja wa watu wetu. Unajua nimeshasema haki, kazi ipo kwa umeona hiyo hapo.
Uwajibikaji.
Sasa haya mambo haya ujumla wake ndio yanafanya itikadi yetu. Kwa chochote tunachokifanya lazima kizingatie msingi wa utu. Ndio maana tukasema wazee zaidi ya miaka 60 wapate matibabu bila malipo. Mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 wapate matibabu bila malipo.
Bure.
Ni msingi wa utu. Utu maana yake nini? Utu unastiri utu. Mtu akiwa anaumwa, ni mzee anaumwa, unajua anakuwa kwenye hatari zaidi kuliko mzee ambaye ana afya. Sisi ni watu wa rika la kati, vijana, si ndio? Ukiumwa bado unaweza ukapambana kidogo. Kwa tunasema mzee ameshapambana maisha yake yote. Tunatakiwa tusitiri utu wake. Akiumwa haraka sana akienda kwenye kituo cha afya asidaiwe pesa. Afya yake iimarike, arudi, aendelee, tuendelee kuvuna hekima kwake. Mama mjamzito anatuletea uhai mpya. Mtoto wa miaka 5 hajaanza kujisimamia. Kwa akiumwa akiingia hospitalini hatudai pesa. Huo msingi unatoka wapi? Unatoka kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi na itikadi yake. Utu. Ukisema binadamu wote ni sawa, ndo msingi wa haki. Ndio maana leo heshima imerudi mtaani.
Zamani mtu anakuambia tu, wewe unajua mimi nani?
Mimi nani?
Unajua mimi nani? Angalia sana. Hapo mtu hata kama ulikuwa na mkeo unaomba samahani, yani hata kama kosa ambayo hujafanya, unajua, unaondoka imeshaisha. Leo hii mimi nakwambia kwa jeuri kabisa, mtu akwambia unajua mimi ni nani, kwa mimi sikujui, jitambulishe, usilete mambo yako hapa. Unanielewa? Hivi. Kwa nini imekuja hivyo? Kwa sababu tunaangalia hamasa kutoka juu.
Juu, yes.
Magufuli ametupatia uhalali wa kurejesha utaratibu huu. Na chama chetu na nchi huwa tunatazama yule mtu wa juu akisimama akawa bold kwenye misingi, mfumo mzima unalazimika kuwa namna hiyo. Kwa hiyo uzalendo ni kitu kizuri, lakini kizuri kuliko uzalendo ni uadilifu.
Yes.
Uadilifu kwa maana ya integrity, tafsiri yake nyepesi ni kutenda mambo mema hata kama hakuna anayekutizama. Yaani unajua kuna mtu anakuja hapa kwa sababu mna ile ya kusaini asubuhi.
Yeah.
Na unajua lazima niwahi kwa sababu kuna daftari.
Yeah.
Lakini kuna mtu hata kama isingekuwepo daftari atakuja hapa muda ule ule wa asubuhi.
Atawahi.
Yule ni mwadilifu. Ama unasema hivi, bana sikiliza, tusifanye mambo fulani, bosi anaona kwenye kamera. Sasa uadilifu ni kuendelea kutenda mema hata kama hakuna kamera.
Hata kama kamera.
Ule ndio uadilifu. Sasa tunataka Watanzania wengi zaidi waadilifu. Unajua siku hizi wako wafanyabiashara wanalazimika kulipa kodi kwa sababu TRA watakuja kudai baadaye. No, unatakiwa ulipe kodi hata kama TRA hawatakuja miaka miwili. Wewe utawafuata huko huko waliko, utaenda kuilipa kodi.
Muda umefika wa kulipa kodi.
Utakwenda kulipa kodi. Wewe ni mtu mwadilifu. Mtu akikukopesha ukasema nitakulipa wiki ijayo tarehe fulani, ile tarehe ile jamaa kimya. Uadilifu ni kwenye tarehe ile ikifika umtafute yeye kwamba bwana we, ile hela yako nayo uko wapi nikuletee? Ule ndio uadilifu. Uadilifu si lazima uwe umeandikwa, ila utatenda sawa sawa, kama ambavyo wewe na kaka yako, mkewe si ni shemeji yako. Hakuna sehemu yoyote ulimwenguni imeandikwa usichukue mke wa kaka yako, lakini unatakiwa umheshimu yule. Ule ndio uadilifu. Ukianza kuwa unakuwa na tabia za kilafi na tamaa, uadilifu wewe unakuwa ni matatizo
Kabisa.
Asante sana katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Comrade HumphreyPolepole. Tumechukua muda wako ni mwingi, majukumu yalikuwa yamekubana, lakini ukasema hapana, kwa dakika hizi chache utazungumza na sisi. Msikilizaji wa Morning Magic amezungumza swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia akagusia kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini hivi punde tu ametoka kuzungumzia swala zima la kuelekea miaka 20 bila uwepo wake baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Mambo ni mengi sana na haya yote amenyotoa nyotoa kidogo kidogo, vipo vingi zaidi na zaidi, lakini tumruhusu.
Na muda.
Na sisi pia tunafikia tamati ya kipindi hiki cha Morning Magic. Saa 4 kamili Busati litafuata hapa, lakini nitamwomba pia DJ Muta amwekee ule mwimbo kwamba bongo sio bahati mbaya.
Sasa ya bongo sio bahati mbaya.
Ya kwangu, ya kwake.
Basi tuomba atupigie ile kwa ngwaru ambayo inaelezea utekelezaji ule.
Alafu kingine wakati anaondoka atuambie hii misamaha vipi?
Lakini Samira na Ores na msikilizaji, ni kwamba haya tunayozungumza yanarekodiwa. Kwa hiyo yataruka YouTube ya Channel 10 TZ kwa muda uliopangwa na kufuatilia katika mtandao
Ndio. Yeah.
Magic FM TZ.
hiyo na Magic FM TZ. Channel 10 TZ na Magic FM TZ.
Asante sana.
Kwa hiyo watapata mazungumzo yote ya mchana wataipata.
Lakini pia kwenye taarifa yetu ya habari ya mchana saa 7 utapata fursa ya kuangalia moja kwa moja mazungumzo kama uliyakosa wakati tunazungumza na comrade hapa.
Kama uliyakosa, yes.
Karibu.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mtu muungwana sana. Najua wengi wetu tunamuona kwenye TV, tunamsikia kwenye redio, tunamuona akipita haraka na msafara wake. Mimi nimepewa bahati kwa kweli, sikustahili kuwa sehemu ya wasaidizi wake. Kwa hiyo mimi namfahamu personally, ni mtu muungwana sana.
Sana.
Ni mtu wa moyoni. Siku nyingine nitawafafanulia yani yeye ni mtu wa namna gani. Yani kwa mimi kufanya kazi chini yake kwa karibu ni mtu wa namna gani. Lakini leo niseme tu kwa sehemu, ni mtu wa moyoni. Akisema kitu hata ipite miaka mitatu atatekeleza sawa sawa na alivyosema miaka mitatu iliyopita. Yani kuna vitu mimi na nimejiuliza nikasema hata mimi ningeshasahau, umejua? Au nikikumbuka nitavifanya katika namna ya
Ya kufunika funika tu.
kufunika funika. Ni ambacho sijakielewa sasa hivi ni kwa namna gani anaweza ku keep track ya details ndogo ndogo. Umeelewa vizuri? Yaani anaweza akasema niachie mimi hichi kitu. Ni kitu very specific. Halafu muda ukapotea. Halafu iko siku anakifanya kitu kile kidogo ambacho mimi hapa Polepole ningekuwa nishapotezea.
Mchasa.
Ungenifuata mimi nikupiga piga sound kidogo, najua na nini na nini. Sasa ni ambacho nashindwa kuelewa mimi, ambacho mimi pia si niko karibu naye, lakini ndio nashindwa kuelewa anawezaje ku keep track ya details ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Na sasa nasema ni mtu wa moyoni, ukimuudhi ni mkali sana. Ili
Point blank.
katika vitu naomba Mungu
Usimuudhi.
nikumuudhi. Ni mkali, yani ni mkali sana, lakini ni mwepesi mno wa kusamehe. Na akisamehe amefuta. Unajua hata mimi hapa, mimi nikikusamehe mimi naendelea kukumbuka huko kwamba huyu ashakuwa boya siku moja.
Shai kuzingua.
Ashakuwa siku moja. Sasa Magufuli akikusamehe, yani story ile inakuwa imekwisha.
Imekwisha.
Hata mimi nimeshakosea, nimekosea labda kama mara tatu hivi, ile kubwa kubwa, umejua? Kukashushiwa moto, unanielewa? Yani unatamani, lakini baada ya kueleza na kujifafanua na kuomba msamaha na kurekebisha, sitarudia tena, anasema haya, nimekusamehe. Hakunaga kitu kinatoa faraja kubwa ukipata msamaha. Yani umejua kwa mtu kama yeye. Na baada ya hapo story imeisha. Imeisha. Unajua kuna mtu mwingine anataka kunanga baadaye. Kama afu jamaa huyu bwana ashai kuzingua siku moja. No, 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 haiko vile. Kwa mimi nilipoona matukio yalipotokea tulikaa kimya kama chama. Na tunaendelea kukaa kimya kama chama kwa sababu ni vitu vidogo sana kwetu. Sisi tuna kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi sasa hivi. Na nilipoona ndugu zangu, viongozi wangu, vijana wenzangu wameteleza kidogo, nina mshukuru Mungu amewapa hekima ya kuona makosa yao. Wamemwomba msamaha rais, kwa sababu kweli wote tuliona kwa ushahidi walikosea. Wale ni watu madhubuti, mimi nawaita. Unajua mtu anaweza kuomba samahani, Ni mtu madhubuti. Ni mtu bora, ni mtu bingwa. Mimi nawakubali watu wote duniani ambao ni wepesi wa kusema samahani. Wameomba samahani, na kitu ambacho nafurahia samahani zao ni kwamba zimefika mahali husika na wawe na amani, kwa sababu Rais Magufuli ni mtu wa moyoni. Hiyo part moja nakuelezeni leo, ni mtu wa moyoni na hasumbuliwi wewe ukizingua, yani. Ila labda uingie kwenye 18. Da! Ndio.
I don't wish that. Kuwa kwenye 18. Mheshimiwa Humphrey, tunakushukuru sana.
Ndio.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Sisi tumefurahia mazungumzo yetu na tunatamani iendelee hivyo, lakini pale wanasema muda ni ukuta, hatuwezi
Kabisa. Ni kweli.
Yes, yeah.
kupingana nao.
Nashukuru sana. Mkinialika siku nyingine nitakuja.
Karibu tena.
Asante, tutakualika
Karibu sana.
Asante sana.
tena mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Na kazi njema.
Okay.
Okay.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani.
Masafa ya Magic FM 101.7, masafa ya Magic FM Mwanza.